Ni katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa utendakazi wa kuimarisha uchumi wa kaunti za Narok na Kajiado ulioandaliwa katika mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara. Gavana Ole Lenku alisema muungano huo ni mojawapo ya matunda ya ugatuzi, akiongeza kuwa licha ya ugatuzi kukabiliwa na changamoto nyingi, Wakenya wanaendelea kufurahia matunda yake. Alisema licha ya jamii ya Wamasai kuwa na rasilimali nyingi, bado haijapiga hatua kubwa kimaendeleo na kutochangia sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
We are the number one in wind energy. We are number one in cement, this product, what is it called? Limestone. So we are number one everywhere. But we are the poorest.
Gavana huyo aliendelea kusema kwamba lengo lao kuja pamoja ni kubadilishana mawazo jinsi ya kutumia rasilimali walizonazo ili kuinua maisha ya watu wa sehemu hizo.
Governor Ntutu and I, being the senior most, the focus is on us, on you and I. The focus, Ndeke and the other speaker, is on you guys, our assemblies. It is really time to say, hapana.
Gavana Patrick Ole Ntutu alisema mpango huo wa utendakazi utaimarisha ushirikiano kati ya kaunti hizo mbili kwa kuweka vigezo muhimu vya kusaidia ukuaji wa kaunti zao.
We have offered you the leadership, and I've already spoken with my brother Ole Lenku that to begin with, and I'm also calling upon our partners, that we need to have what I call a matrix implementation a plan. Now that we have launched, now we want you to go back now and develop a matrix a plan so that we know who is supposed to do what.
Alisisitiza kuwa watafanya kazi pamoja na kaunti ya Kajiado ili kuimarisha ushirikiano wao. Wengine waliohutubu ni pamoja na mwakilishi wa kinamama wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno.
I want to say that, as leaders, there is much that is required of us, and it starts from our governors all the way to the members of parliament and the MCAs. So we have a lot that is required of us.
This economic bloc is a great move. It is a great move in the right direction. Only that, just like most of the speakers have said, the implementation part of it is what is very important, and it is what is key. Let us implement whatever is in this economic plan.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.